Hatuwezi kuwa tumekaa pale kwamba kama tumekuja kuombeleza. Kwa hiyo kutakuwa na burudani.
Eh. Eh.
Kutakuwa na burudani zitakazotuchangamsha pale uwanjani. Na pia tumetoa chansi ya kuwa na mchezo wa bahati nasibu pale uwanjani.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaja, ndugu yangu, hujawahi kuwa na bima,
Mm.
Yes.
lakini kesho ukaondoka pale ukiwa labda na bima ya afya ya mwaka mzima.
Na hii bahati nasibu anaicheza mtu kwa kulipia ama anaicheza tu
Haulipii.
Mm.
Wewe ukishafika pale utawaona kutakuwepo na dada zetu warembo kabisa wana maboksi.
kama bahati nasibu inavyoitwa
Wewe unachotakiwa kufanya, chukua tu karatasi iliyoko kwenye boksi, andika jina, weka na namba
Mm.
ya simu.
yako ya simu, itupe pale mpaka baada ya muda
Afu.
Mm.
itachezeshwa hiyo bahati nasibu. Mkuu wa mkoa ataokota karatasi. Unaweza kukuta ndugu yangu siku hiyo ndio siku yako umeokotwa bwana, au brother
Umeokotwa.
Na nikwambie miongoni mwa watu wenye bahati sana Tanzania, na mimi nipo, kesho nitatokea, siwezi kuiacha.
G14 ni wewe.
Maana najitambua nilivyo, huwa natembea na bahati yangu.
Eh. Unatembea na bahati yako.
Ya, kwa hiyo
Siwezi kuiacha.
Mm.
kutakuwa na nafasi nyingi tu za bahati nasibu ambazo makampuni ya bima ameamua pia kuwazawadia. Kwa sababu pia mtu anapokuja pale na akaona pia ameweza kuondoka na bima, kwa kweli ni jambo ambalo linaweza kumfanya likawa limeacha memory kubwa sana kwenye nani yake.
Na wanaweza kupata maswali ya kuuliza ya papo kwa papo sasa.
Ndio.
Wanauliza pale.
Mm.
Papo kwa papo bwana, mimi nitaka kuwa na bima, mimi na kaduka kangu, nataka kukatia bima dhidi ya moto au wizi, nafanyaje?
Mm. Nafanyaje?
Unanielewa? Kwa hiyo anaweza akapata huo mwanya wa kuwepo pale.
Na nakitaka kukata bima pia itawezekana hapo hapo.
Yes. Itawezekana kwa sababu karibia makampuni yote yako pale.
Okay.
Lakini pia makampuni mengi ya bima yako na nani na ofisi jijini Dodoma.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ni rahisi sana hata mtu kufika pale akajua, kumbe mko hapa hapa, kumbe naweza kwenda tu sehemu fulani pale na nikapata bima husika ninayoitaka.
Mm.
Sasa hebu tuwasaidie sasa wananchi, maanake wanatufuatilia kupitia AFM 92.9, wanatufuatilia vizuri G14 pamoja na wageni wetu hapa. Aina ya mavazi ambao mtu anatakiwa kuja nayo kesho katika matembezi, maana mavazi labda yanaweza kuwa na sound fulani hivi, ama unakuja unavyojisikia ili uwe huru.
Sawa. Sawa. Matembezi yale kama tulivyosema ni matembezi huru. Sawa. Lakini ni vizuri kama utakuwa uko kwenye mavazi fulani ya kisports, mavazi fulani ambayo hayakuumizi sana unapofanya
Mm.
Hayakubani.
hayakubani.
Mm.
Usije na suti ile.
Umeona? Mimi ninapomjua huyu
Anaweza
Na suti.
anakuja na suti. Taratibu amekula miwani na anatembea.
Eh.
si ni choir master, kwa hiyo anaweza akachukua ile sasa, ile haitakiwi pale, sio mapara
Yeah.
I thank you.
pake. Yes.
Sio kwamba haitakiwi, bado anaweza kawa ni mtu wa kitofauti.
Anakaja nayo, lakini naona kama
Kila mtu jamaa, yule baba mwenye suti mmemuona?
Eh, eh.
akajitofautisha.
Unaelewa? Lakini kama ukivaa raba yako, ukavaa tracksuit,
Tracksuit.
Yes.
Mm.
ukaonekana tu mtu fulani, kwa sababu tangu tutakapofika pale kutakuwa kidogo kuna mazoezi ya kunyoosha viungo, kuweka sawa.
Huko vizuri ya kuweka sawa.
Tukitembea tukirudi tena tutakuwa tuna mazoezi kidogo ya kuweka sawa, kunyoosha viungo na nini.
Yes.
Mm.
Lakini dhima yetu kama mnavyoelewa ni hiyo, ni kuhakikisha tunaitangaza bima na kuitoa uelewa wake kwa undani zaidi.
Mm. Kwa undani. Dada Elizabeth umekaa kimya muda mrefu. Tuambie, kauli mbiu ya wiki hii ya bima inatuambiaje?
Kauli mbiu ya wiki yetu inahusu bima jumuishi kwa jamii yetu. Kwa hiyo tumewaleta wadau kuja kuongelea jinsi watakavyoweza kutumia teknolojia. Tunajua wote kwamba siku hizi teknolojia inakuwa sana.
Mm.
So tunataka wadau wa bima watumie teknolojia kufikia wale watu ambao hawajafikiwa na hizi nani za bima, hizi products za bima. Kwa hiyo kauli mbiu ndio ilikuwa ni hiyo kwamba tuwafikie watu wajue uelewa wa bima kupitia Bima Walk, lakini pia tuwalete pamoja wale makampuni ya bima kujifunza na kuangalia jinsi watakavyowafikia, maana tunajua watu wengi wengine wanaamini kwamba bima ni kwa ajili tu ya watu matajiri, lakini sio kweli.
Yes. Mm.
Kwa hiyo tunataka kuwafikia hata wale ambao wako kwenye hali ya chini ya kipato chao, kwamba hata wao wanaweza kupata bima. Kwa ndio maana tukaleta pia Dodoma kudiscuss pia hilo swala.
Okay.
Sawa, umeeleza vizuri bana. Tuwakumbushe tena wakati ule tunaanzaanza hapa, kuna mtu anasikiza radio ndo amefungulia sasa hivi. Tuwakumbushe aina za bima, lakini namna ambavyo tunatakiwa kuongezea sasa afahamu umuhimu wa kutokea kesho tarehe 13 pale katika viwanja vya Nyerere Square kwa ajili ya matembezi hayo ambayo hayana kiingilio, ni mguu wako na kuweza unaondoka na elimu.
Mm.
Yaani unakwenda, utakwenda, unaweza kana ukaenda mtupu, ukarudi umejazika vizuri.
Umejazika, lakini bila kusahau ile unayoipenda zaidi wewe ambaye unasema unatembea na bahati, kuna michezo hiyo ya bahati nasibu.
Kwa maarifa. Yes, huwa siachi bahati yangu.
Mshindi anapata bima ya mwaka mzima.
Yes, karibu utueleze, utukumbushe tena.
Utuambie kuhusiana na
Asante ndugu mtangazaji, tunazo aina mbalimbali za bima. Bima hizi zipo kwenye makundi matatu. Moja ni bima za maisha. Mtu ambavyo anajikinga dhidi ya maisha yake, kwa maana ya kwamba atakapotokea amefariki, basi wategemezi wake waweze kuendelea kuwa kwenye hali ambayo kama alikuwa yeye, kama alikuwepo, namna ambavyo angeweza kuwahudumia. Lakini pia tunazo bima za afya kama ambavyo kaka Davis amezizungumzia, ambayo inamkinga mtu anapokuwa afya yake ina changamoto, anahitaji matibabu, basi bima hizi zinakidhi gharama za matibabu. Lakini pia tunazo pia bima za mali na ajali. Bima za ajali kwa maana ya kwamba mtu binafsi anaweza akajikatia kwamba ikitokea amepata ajali, basi anafidiwa kiwango kutokana na kipato chake kipindi ambacho hawezi kujitafutia kipato. Lakini pia dhidi ya mali zake. Mali tunazitafuta kwa muda mrefu, lakini upotevu wake huwa hutokea kwa ghafla na kwa haraka. Kwa hiyo mali tunafanya kukurudisha katika sehemu uliokuwa nayo kabla ya janga kukutokea. Hiyo ndio dhumuni kubwa la bima. Lakini niwapende kuwaalika sana wananchi kutokea kesho, kwa sababu kesho kutakuwa na makampuni karibu yote ya bima, lakini pia tutakuwa na mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima nchini. Kamishina mwenyewe atakuwepo, wakurugenzi wa idara mbalimbali za mamlaka watakuwepo, wafanyakazi mbalimbali wa mamlaka watakuwepo, ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania atakuwepo. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, ni kama sehemu tunasema one stop center, kwamba tatizo lako utaondoka limetatuliwa pale pale, halina la kusema utaenda ofisi fulani.
One stop center. Kituo jumuishi. Watuliwa.
Yani kama una issue yoyote njoo nayo pale, kamishna atakuwepo kusikiliza, lakini makampuni ya bima yatakuwepo kusikiliza na kukuelimisha pia. Kama ulivyosema kwamba unaondoka mtupu, unaondoka na kitu. Unaweza ukawa unajua kitu kumbe unakijua sivyo. Kwa hiyo pale tutakuelimisha vizuri. Kuna ile mtu anakata bima anakwambia mimi nimekata bima lakini gari yangu imepata ajali sijalipwa. Kumbe hajui wajibu wake wakati ajali inapotokea au mipaka ya bima aliyoikata. Kwa hiyo hivyo vyote tutavijadili kwa kina sana hiyo kesho, huku tukiwa tunatembea.
Aliyoikata.
Kwa hiyo haitakuwa ni shule ambayo tutakuchosha, lakini ukimwona kaka Davis unamwambia bro, na shida ya bima yangu ya afya hapa, nimeona kama nimeenda hospitali fulani sijatibiwa, imekuwaje? Atakuelimisha bima ya afya mipaka yake, na kwa nini unaenda hospitali unaambiwa na bima yako imeisha, nini maana yake? Kwa nini unaambiwa gharama hii, gharama hii, kwa nini gharama tofauti? Hizo zote elimu yote tutaweza kuitoa siku ya kesho. Kwa hiyo nihamasishe wananchi wote wawepo. Haitakuwa session ya muda mrefu sana, ni saa 1 mpaka saa 4 tutakuwa tumemaliza, lakini pia tutapata mazoezi na tutapata chai kwa pamoja.
We, chai pesa.
Ya, chai itakuwepo.
Lakini nafahamu umetuambia hapo kwamba haya ni matembezi, ni miongoni mwa zile activities ambazo zimeambatana kuelekea kilele cha wiki ya bima. Ratiba zetu kwa kesho zimekaaje, Davis? Tupitishe pia. Tukitoka kwenye matembezi tunaelekea wapi?
Vizuri sana, vizuri sana. Vizuri sana G14. Umeona hilo jina lako limekaa kinyama sana.
G14.
Kinyamwezi. Ni kwa sababu tumesema tunaelekea kwenye kilele cha bima, matukio hayaishii tu kwenye matembezi, sawa?
Matembezi.
Lakini taasisi ya bima pia nchini tumedhamiria kurudisha kwa jamii. Kuna moja ya tukio ambalo tutakalifanya mchana wa kesho, ambao ndugu zetu wa AFM pia tunawakaribisha tushiriki pamoja pale.
Tutakuwepo.
Tutaenda hospitali ya mkoa ya Dodoma.
Okay.
Tutaenda pale kutoa misaada yetu pale itakayokuwa inagusa watoto, kina mama, unaelewa, na watu wengine ambao watakuwepo pale. Kwa hiyo tutaenda pale kwa ajili ya kurudisha kwa jamii na kugusa maisha ya Mtanzania ambaye kwa namna moja au nyingine anahitaji msaada huo, na tutaenda kutoa pale katika hospitali ya mkoa ya Dodoma.
Na amejipanga kuwafikia wangapi maybe?
Watu.
Au kwenye eneo hilo la misaada.
Mnaweza kwenye hospitali, yes, mmepanga kuwafikia wangapi pale au ambao wahitaji labda wa hivyo vitu ambavyo mmeviandaa?
Sawa. Esther. Esther ndo.
Yeah, asante sana kaka Davis. Actually, moja ya dhima za matembezi haya ni bima kwa maendeleo endelevu.
Sure.
Kwa hiyo sisi tumejikita kwenye kufanya kitu ambacho kitakuwa endelevu leo, kesho na kesho kutwa. Kwa kuangalia hilo, tulijikita sana kwenye kuangalia vifaa ambavyo vitaendelea kutumika mara kwa mara kwa wagonjwa tofauti tofauti ambao watafika hospitali. Kwa kitu tulifanya, tuliwasiliana na hospitali tukawaomba tujue listi ya vifaa ambavyo labda wana upungufu navyo au wangetamani viongezeke ili waweze kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma za matibabu. Na kwa nini tulisema hospitali? Tunatambua kwamba tuna sheria ya bima ya afya kwa wote. Na sisi tukasema ukimpa mtu mmoja bima ya afya inawezekana usifike kwa watu wengi, lakini isikae kwa muda mrefu. Lakini unavotoa kifaa kwenye hospitali itahudumia watu wengi, lakini pia itakaa kwa muda mrefu. Na tulichagua wodi ya watoto kwa sababu tunataka tuwape uelewa zaidi kuhusiana na bima ipo, lakini tuweze kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa na elimu na kunufaika na bima kwa vitendo. Kwa hiyo focus yetu kubwa imekuwa kwenye vifaa. Kwa kuna vifaa ambavyo tutawakabidhi hospitali ya mkoa ya Dodoma kwa ajili ya wodi za watoto.
Okay.
Yeah.